Tuko pamoja Kristo, kwa sababu upendo wako unaendelea kuwa juu yetu. Utusaidie Baba, tuwe pamoja na wewe katika hatua zote. Basi Mungu wetu, tunakuomba mkono wako uwe pamoja nasi, utushughulikie katika hatua zote, utusaidie Baba katika jambo lote, kwa kuwa Baba wewe ndiye unayetulisha na maneno yako ni yenye kuleta uzima. Takasa kila mmoja wetu, utusamehe kwa yote tuliyoyafaa kwa mawazo, kwa maneno, hata kwa matendo. Basi Mungu wetu, tushughulikie katika hatua zote, tukiomba na kukushukuru mwanzo wa ibada hadi mwisho, ukiwa pamoja nasi, mchina la Bwana Yesu Kristo aliye Baba na Mwokozi wetu. Amen.
Kumtegemea Mwokozi wangu tamu kabisa, kukubali neno lake ni raha moyoni. Yesu, Yesu, Yesu namwamini, nimemwona.
25. Nimekombolewa na Yesu aliyenirehemia kwa bei ya mauti yake, nimekuwa mtoto wake. Kombolewa, kombolewa, nakombolewa na damu ya Yesu. Kombolewa, nimekuwa mtoto wake. Kombolewa, kombolewa, nakombolewa na damu ya Yesu. Kombolewa, mimi mwana wake kweli. Kombolewa na furahi, kupita lugha kutamka, kulionyesha pendo lake, nimekuwa mtoto wake. Kombolewa, kombolewa, nakombolewa na damu ya Yesu. Kombolewa, mimi mwana wake kweli. Kombolewa, kombolewa, nakombolewa na damu ya Yesu. Kombolewa, mimi mwana wake kweli. Nitamwona uzuri wake, mfalme wangu wa ajabu. Na sasa najifurahisha katika neema yake. Kombolewa, kombolewa, nakombolewa na damu ya Yesu. Kombolewa, mimi mwana wake kweli. Kombolewa, kombolewa, nakombolewa na damu ya Yesu. Kombolewa, mimi mwana wake kweli. Najua taji imewekwa mbinguni tayari kwangu, muda kitambo atakuja ili alipo niwepo. Kombolewa, kombolewa, nakombolewa na damu ya Yesu. Kombolewa, mimi mwana wake kweli. Kombolewa, kombolewa, nakombolewa na damu ya Yesu. Kombolewa, mimi mwana wake kweli. Basi tutoe sadaka, tutoe sadaka. Tutaenda na mwimbaji huu wa wokovu, namba yake ya 149. Uzima nina moyoni daima, uzima ni Yesu Mwokozi aliyeingia rohoni hakika akanitilia hodari na shiba rohoni yangu moto wa mbingu
Bien-aimé Jésus, notre Dieu, notre Roi, nous te bénissons, Seigneur, de nous accorder la grâce de venir dans ta maison, Seigneur, pour t'adorer.
Kuja katika nyumba kukuabudu Bwana.
Oh Dieu, alors que nous sommes arrivés en ce lieu, Seigneur,
Oh Mungu. Sasa kwa kuwa tumefika Bwana,
nous savons qu'il est écrit dans ta parole que là où deux ou trois sont réunis en ton nom, toi tu es là, Seigneur.
tunajua kwamba imeandikwa katika neno kwamba wawili watatu wanapokutana kwa jina lako wewe utakuwa hapa.
Et nous sommes plus que trois, Seigneur.
Na hapa tuko zaidi ya watatu.
Et nous croyons que tu es déjà ici.
Amen.
Na tunaamini ya kwamba uko tayari hapa.
Parce que tu es le Dieu de ta parole.
Kwa sababu huwezi kudanganya neno lako.
Oh, tu as dit que les cieux et la terre passeront, mais ta parole ne passera jamais.
Kwa sababu ulisema mbingu na nchi zitapita, lakini neno lako halitapita.
Et nous croyons, Seigneur, que tu étais déjà ici avant même que nous puissions venir.
Na tunaamini Bwana, tunaamini ya kwamba uko tayari hapa kabla sisi kuwa hapa.
Parce que toi, tu es fidèle à ta parole.
Kwa sababu uko mwaminifu kwa neno lako.
Et tu es fidèle à tes rendez-vous, Seigneur.
Na uko mwaminifu kwa ahadi zako.
Ainsi, nous te disons merci pour ta présence au milieu de nous.
Ndio maana tunasema asante kwa uwepo wako miongoni mwetu.
Maintenant, Seigneur, tes enfants t'ont apporté les offrandes.
Sasa Bwana, watoto wako wameleta sadaka zao.
Nous prions, Seigneur, que ceci soit sanctifié et que ceci va aille dans les trésors pour pouvoir et travailler pour l'œuvre de Dieu.
Tunaomba Baba kwa kwamba itakaswe na iende katika nyumba ya sanaa ili itafute kazi kwa ajili ya kazi ya Bwana.
Ainsi, Seigneur, bénis les mains qui ont donné quelque chose et donne à ceux qui en manquent pour donner, Seigneur, les jours à venir.
Baba, bariki mikono iliyohusika kwa ajili ya kitu fulani, na uwape wale ambao wamekosewa asubuhi ya leo.
Nous remettons ce culte entre tes mains.
Tunaweka ibada hii katika mikono yako.
Que tu viennes, Seigneur, chanter avec nous, prêcher avec nous et écouter ta parole avec nous.
Uje uimbe pamoja nasi, uhubiri pamoja nasi, usikilize neno lako pamoja nasi.
Que tout ce qui n'est pas de toi quitte, Seigneur, au nom de Jésus-Christ.
Yote yasiyotokana na wewe itoke kwa jina la Yesu, ili amani ya Yesu iweze kuwa mahali hapa, ili neno lako liweze kutangazwa kwa jina la Yesu Kristo.
Et que la paix de Dieu soit là, Seigneur. Et que la parole soit proclamée, Seigneur. Au nom de Jésus-Christ, que tout esprit qui ne confesse pas le nom de Jésus, quitte, Seigneur, au nom de Jésus-Christ.
Roho zote isiyokiri jina la Yesu itoke kwa jina la Yesu.
Amen.
Oh Père, oins ton serviteur, qu'il parle de ta part, Seigneur.
Oh Baba, paka mafuta mtumishi wako ili upanga upite Bwana.
Ferme sa bouche à sa parole, mais que sa bouche soit ouverte à ta parole, Seigneur.
Funga kinywa chake kwa maneno yako. Acha kinywa chake kifunguliwe kwa maneno yako, kwa sababu maneno 1000 ya mwanadamu itatupa kifo Bwana, lakini neno moja
Parce que mille mots d'un homme nous donneraient la mort, Seigneur. Mais un seul mot venu de toi
Amen.
kutoka kwako itatupa
va nous donner la vie.
Amen.
uzima.
Et nous sommes venus ici, Seigneur, pour t'adorer, Seigneur Jésus.
Na tumekuja hapa Bwana kwa ajili ya kukuabudu Bwana Yesu.
Viens adorer avec nous.
Njoo uabudu pamoja nasi.
Nous remettons toutes les choses entre tes mains.
Tunaachilia vitu vyote katika mikono yako kwa jina la Yesu Kristo.
Au nom de Jésus-Christ. Amen.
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 Amen. Amen. Tuimbe wimbo mmoja, mhubiri ajiandae andae aje kutuhubiri. Ataita kila jina langu litakuwa humo. Ataita kila jina mukitabu chake. Ataita Yesu, ataita kila jina.
Ataita Yesu,
Atandi okolo. Haleluya, atondi okolo. Ame, ame.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunamshukuru Mungu asubuhi ya leo ambaye ametujalia kuwa hapa tena siku ya leo.
Amen. Amen.
Mungu wetu ni mwema sana.
Amen.
Mungu wetu anaendelea kutupenda. Wengine hawapo wazima kwa siku ya leo, lakini sisi Mungu ametujalia kutupatia na muda. Haleluya! Kama Mungu anakupatia na muda, haijamaanisha ya kwamba wewe ni mzuri kuliko wale walioenda.
Amen.
Wale walioenda kuna wazuri pia, lakini wewe Mungu akigaliki anakupatia na neema ya kujiweka sawa ili upate kuondoka, kwa sababu unapoondoka hakuna muda tena wa kuweka mambo yako sawa.
Amen.
Hii ndio muda ambao Mungu amekupatishia, muda ambao Mungu amekupatishia ya kuweza kufanya matengenezo.
Amen.
Hii ni muda ambao Mungu anakupatishia ya kuweza kuweka sawa yale ambayo hayako sawa. Amen.
Amen.
Basi tunaweza kusimama. Tutafungua Biblia yetu katika kitabu cha Luka 14 kuanzia mstari wa 19. Neno ya leo inasema, je, maisha yako yanastahili Injili? Maisha yetu leo sisi Wote, je, inastahili injili?
Batu ya Laodikia.
Mm-hmm.
Haleluya!
Amen.
Basi acha tusome 16.
Yes.
Akamwambia mtu mmoja, tunasoma katika jina la Bwana Yesu Kristo, amen.
Amen.
Akamwambia mtu mmoja alifanya karamu kubwa, akaalika watu wengi. Akamtuma mmoja wake saa ya chakula awaambie watu walioalikwa, njooni, kwa kuwa vitu vyote vimekwisha kuwekwa tayari.
Mm.
Wakaanza wote kutoa azuru kwa nia moja. Na kwanza walimwambia, nimenunua shamba. Wa kwanza ule, nimenunua shamba, sharti niende nikalitazame, tafadhali unisamehe.
Mm. Mm-hmm. Yes. Mm.
Mwingine akasema, nimenunua ng'ombe njozi 5, ninakwenda kuwajaribu, tafadhali unisamehe.
Mm. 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 Mm.
Mwingine akasema, watatu, nimeoa mke na kwa sababu hiyo siwezi kuja.
Mm. Yes. Mm. Mm.
Yule mtumishi akaenda akampa bwana wake habari ya mambo hayo.
Mm.
Basi yule mwenye nyumba akakasirika, akamwambia mtumwa wake, toka upesi uende katika njia kuu na vichochoro vya mji, ukawalete hapa maskini na vilema na
Mm-hmm. Mm. Yes. Mm-hmm. Mm. Go for it.
vipofu na viwete.
Mm-hmm. Mm.
Mtumwa akasema, Bwana, haya uliyoyaagiza yamekwisha tendeka, na hata sasa ingaliko nafasi. Bwana akamwambia mtumwa, toka nje uende barabarani na mipaka, nje uende barabarani na mipaka, ukawashurutishe kuingia ndani, nyumba yangu ipate kujaa. Maana waambie ya kwamba katika wale walioalikwa hapana hata mmoja atakayeionja karamu yangu. Amina.
Amen.
Tuombe. Baba Mtakatifu, Mungu wetu, wewe ni mwema kweli Bwana Yesu.
Amen.
Wale uliowaalika Baba, hakuna hata mmoja aliyekubali kuja kwa karamu, bali Mungu wetu, kwa upendo wako ulichukua vilema, viwete, vipofu, wenye kuwa kwenye vichochoroni, ukawaleta Baba wapate kushiriki na wewe katika karamu hiyo. Basi Mungu wetu, upendo wako unajaa tele Kristo.
Amen.
Utusaidie Baba, upendo huo uendelee kuwa ndani ya mioyo yetu.
Amen.
Utusaidie Baba, kwa kuwa tunapokupenda Kristo tutaishi neno lako.
Mm.
Tunapokupenda Baba, tutatengana na kila kitu ambacho kinaweza kikakuchukiza wewe Mungu wetu. Basi utusamehe, utushughulikie katika hatua yote.
Amen. Yes.
Ukisema kwenye maandiko wawili ama watatu wakikusanyika kwa jina lako, na wewe uko pamoja nao.
Mm. Yes.
Bwana Yesu, wewe hautumiki na uwingi, wewe unatumika na mmoja na mtu mmoja ambaye amejitoa kwako, mtu binafsi Kristo.
Mm-mm. Yes. Mm.
Basi Mungu wetu tusaidie Baba, kwa kila mtu binafsi Baba umshughulikie kwa hatua ya mapenzi yako.
Amen.
Tunaomba ya machache mjina la Bwana Yesu Kristo aliye mwema na Mwokozi wetu. Amen.
Amen.
Mnaweza kukaa. Basi tunashukuru Mungu wetu ametuletea ujumbe ambao unasema, je, maisha yako yanastahili injili? Kila mmoja wetu anatamani kusikia neno la Mungu. Kila mmoja wetu anatamani kusikia mapenzi ya Mungu. Tunatoka manyumbani ili tuje hapa tujue Mungu unahitaji sisi tufanye nini katika maisha yetu.
Yes. Amen.
Jana nilikuwa katika mapambano makali. Kuna ujumbe mbili ambazo nilikuwa niko naziandaa, moja ya leo na nyingine ya kesho, lakini mambo yakashindikana. Nilikuwa na wasiwasi, mambo haiendi, mambo haiendi. Nikasema Mungu nifanye aje? Mbona niko naangalia katika kanda, kwenye kanda ya nani ya.
Ya nani ambayo ya Apple ambayo uliitia kwenye nani, kwenye kompyuta zetu. Kuna mahubiri mingi tu Bwana, ni nini unayotaka? Lakini Mungu wetu ambaye ni wa upendo, yeye ambaye anajua mioyo ya watoto wake, akaniambia tizama kwenye broshiri ambazo unazo. Njoo nikachukua zile broshiri asubuhi, nikaanza kufungua hii, hapana hii, nikaja sasa mpaka kufika Mungu ananiongoza kwenye jumbe hii. Nikasema hii sijawahi kuisoma, nikaifungula nikaona iko nyeupe, sijawahi hata kuisoma. Mungu wangu ni nini? Akasema hii ndio jumbe ambao upeleke. Ili najua watoto wangu wanahitaji mambo fulani. Je, maisha yako yanastahili Injili?
Amen.
Maisha yetu inastahili Injili? Oh, haleluya Seigneur.
Yes.
Oh, nafurahi jambo hili sana.
Amen.
Mungu wetu ni wa upendo, anatuulizia kweli kweli kweli, maisha ambayo tunamene leo, maisha ambayo tunaishi leo inastahili Injili?
Amen.
Kweli tunaishi neno? Kweli sisi ambao tuko nahubiriwa, tunahubiriwa katika mabadiliko ya ndani, ama tunahubiriwa kusikia tu na tuishi jinsi tunavyotaka?
Amen.
Hii injili ambayo iko naleta, je, inakufaa wewe dada? Hii injili ambayo iko naletwa inakufaa wewe ndugu? Mungu anaendelea kupaza na mwaliko, anatualika kwenye karamu tule pamoja naye. Hili neno ambalo linatufaa sisi, Mungu ametuletea sisi. Je, tunastahili kuwa pamoja naye, kushiriki katika ile karamu, ama tunakuja tu kucheza, ama tunakuja kupitilizia pitilizia ili mtu mwingine aone ya kwamba fulani alikuja leo, fulani alivalia hivi, amependeza, ama mavazi yake ni mazuri, huyu yake haipendezi sana, ama tunakuja kusikia mapenzi ya Mungu?
Amen.
Ndo jambo ambayo Mungu anahitaji kwetu. Je, maisha yetu inastahili injili kweli kweli? Kama haistahili injili, je, tufanye nini? Je, tuendelee kuishi hivyo hivyo ama tuendelee kuwa washiriki wa kanisa na kesho tuonje moto wa jehanamu?
Yesu.
Hiyo ni jambo ngumu sana kuangalia muda wote huu ambao tumeuchukua kwa ajili ya ujumbe huu, ambao tumesikia maneno ya kweli ya Mungu, maneno ya kweli ambayo haitokani na teolojia, maneno ya kweli ambayo Roho Mtakatifu mwenyewe ameileta kwa kanisa, lakini tukingaliki wale wale, tukingaliki na tabia zile zile, tukingaliki na roho hiyo hiyo, tukingaliki na maamuzi yale yale, tukingaliki na nia hiyo hiyo ambayo haiendani na neno la Mungu. Mungu anatuambia kwa hii jumbe, Mungu angaliki anatupenda, ndiyo maana analeta hili neno lake. Lakini kuna siku ambayo tutatamka mstari wa neema, hakuna neema tena. Tusipokubaliana na mapenzi ya Mungu, tusipokubaliana na masharti ya Mungu, hakuna msaada mwingine, kwa sababu Mungu alimtuma nabii wake, akaleta na neno lake, akatumana na watumishi wake, akaleta na ujumbe, ili tupate kulipokea lile jumbe, tupate kuokoka, ili tupate kulipokea lile jumbe, tupate uzima wa milele.
Amen.
Kwa kuwa uzima wa milele huko pale ajili yetu, ni haki yetu ikiwa tutakubaliana nalo. Mungu anahitaji tukubaliane na neno lake. Mungu anahitaji tukubaliane na mapenzi yake. Mungu anahitaji tutembee sawa sawa na neno lake.
Amen.
Leo Wakristo hawajutii maisha yao. Huko naona mtu anaishi jinsi anavyotaka, hana hata muda wa kusema kwamba Mungu unisaidie, niachane na hii jambo, niachane na hii nia mbaya, niachane na hii matendo maovu, niachane na hii njia ambayo haiendani na neno lako. Lakini mwanadamu anakataa kusikia sauti ya Mungu. Mungu kwa hiyo wakati wetu alipaza sauti kupitia nabii wake, akituelezea ni nini anayoitamani na kuitaka kwa ajili yetu. Yeye anapenda ya kwamba tuishi neno lake. Ndiyo.
Sababu ya kuleta ujumbe ili tuepukane na kasirani ya Mungu. Lakini leo sasa watoto ya Mungu hakuna mabadiliko, wanaendelea kuishi jinsi wanavyotaka, wanaendelea kuishi kulingana na shauku ya nia yao, kwa kuwa kuna nia ya Mungu na kuna nia ya mwanadamu. Ndiyo maana Mungu anahitaji sisi tuachane na yale mania ya kwetu, tumpokee Kristo maishani mwetu. Alisema, njoni nyote munayolemewa na dhambi, yeye ambaye ni faraja na matumaini yetu atatuondolea yale yote na atatupumzisha katika neema yake, kwa kuwa anaendelea kutupenda. Ndiyo maana, je, maisha yako inastahili hii injili kweli kweli? Sijui ndugu yuko tayari, anaweza akatusomee. Tunaanza pale kutrande 32. 32. Acha tuseme.
Sasa mliona kulikuwako na mivuto mitatu ama duru tatu za jambo kwanza, na kuwaita wale waliokuwa ama walioalikwa waje, wala hawakuja.
Amena. Ndiyo. Ndiyo.
Kampeni ya uponyaji ikatoka kwenda kuwaleta vipofu na viwete, na bado nafasi ilikuwepo. Kwa hiyo akatoka akaenda na kuwashurutisha walio wema, wabaya na wasiojali wanapaswa kuingia.
Simamia pale. Haleluya. Nabii anasema ya kwamba kulikuwa duru tatu. Duru ya kwanza ndio hiyo wale walioalikwa. Kuna watu ambao walialikwa kwenye karamu. Wale walikuwa wenye kutarajiwa kwa ajili ya ile karamu. Mungu alikuwa anawaandaa ya kwamba hawa ndio wa kwanza, hawa wanastahili kukua wa kwanza. Lakini wale walioalikwa mara ya kwanza wakaleta sababu zao,
Yes, correct.
wakaleta masababu. Mimi nina hivi, mimi nimeoa, mimi nimenunua shamba. Yale yalikuwa ni masababu ambazo walizozitoa na ziliwasababisha wao kutokuja kwenye karamu. Sababu ni nini? Wao waliona mambo yao ndiyo ya muhimu kuliko karamu ambayo Mungu aliwaalika kwa ajili yayo. Walitia kwanza mambo yao mbele, wakatia mambo ya Mungu kando, kuliko kujua ya kwamba Mungu ndiye wa kwanza kwanza na mambo yangu ndiyo ya pili, kumupa Mungu na nafasi. Nabii anasema kitu chochote unachokipatia cha kwanza katika maisha yako ndiyo maabudio yako.
Sanamu.
Wewe unaabudu nini? Kundi la kwanza Mungu aliyowatarajia ya kwamba karamu inawastahili, wao walitupilia mbali, wakatia sababu zao kuliko kutia kwanza Mungu mbele na mapenzi ya Mungu mbele.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Unaona mwanadamu kila wakati, mwanadamu ana masababu
Makona.
sababu zake. Unaona, mwendee ndugu tu, mwendee tu dada, ndugu, kwa nini ulifaa hivi? Unaona ndugu, kama nilifaa hivi ni kwa sababu tunajua Marekani ni ngumu, Marekani ni ngumu, na hiyo unaona nifanye aje? Ndio maana nimepitia hii, ni ya kwanza hii.
Hivi vya Mungu ni baadaye, tutaenda tutuko frere. Unaona sababu za mwanadamu.
Haleluya.
Mwanadamu kila wakati ana masababu, na zile sababu ndizo zinampelekea kuangamia. Mungu aliwapatia hatua ya kwanza, wakakamata ile hatua wakaiweka kando, wakaweka mambo yao mbele. Shuka chini ndugu.
Sasa mnasoma mfano mwingine wa jambo hili kinachofanana nalo katika Mathayo 22:1.
Ndio Mathayo 22:1 hadi 10. Haleluya, haleluya.
Amen.
Kama mngetaka kulisoma baadaye, lakini mimi nilitoa somo hili kutoka hapo.
Ndio
Je, maisha yako yanastahili Injili?
tutaisoma hiyo kesho, Mungu akitujalia, na tutaenda vizuri sana. Endelea.
Sasa Yesu hapa anasema mwanadamu daima amejaribu kutoa udhuru kusudi asilipokee neno la Mungu la mwaliko wake.
Ndio. Ndio. Simamia pale.
Amen.
Mwanadamu daima anatosha uzuru. Nafikiria uzuru ni masababu.
Yeah.
Sababu nyingi anazitoa ili aelekee kutokupokea uzima wa milele, kutopokea mpangilio wa Mungu ambao ameutia kwa ajili yake. Masababu, shuka pale chini tu.
Hata likithibitishwa kwao dhati ya kwamba ni karamu yake na mwaliko wake, lakini mwanadamu daima anatoa uzuru.
Ndio.
Na kama ukisoma Mathayo Mtakatifu 22 utaona ya kwamba uzuru ulitolewa pale pia, na wao wanajaribu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ilirudi nyuma kwenye nyakati zote, ilirudi kwenye wakati huo, na ikasema mtu aliwaalika na alikuwa na shamba la mizabibu.
Ndio. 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 Ndio.
Na tunaona mfano huo na jinsi ambavyo aliwatuma watumishi wake wakusanye kutoka kwenye shamba hili la mizabibu.
Ndio.
Mtumishi wa kwanza alikuja, nao walifanya nini?
Ndio.
Walimfukuza.
Ndio.
Mtumishi mwingine akaja pia, wakampiga mawe na wakamfukuza mtumishi baada ya mtumishi.
Ndio. Ndio.
Hao watu wakatili. Mfalme akamtuma hatimaye mwanawe.
Ndio.
Na mwanawe alipokuja, tunaona ya kwamba wao walisema, huyu ni mrithi, tutamuua ndipo turisi vitu vyote.
Ndio.
Ndipo Yesu akawaambia, huyo mfalme alituma na kuwaua wauaji hao wote na kuitekeleza miji yao, na kuitekeleza miji yao.
Simamia pale. Haleluya. Mungu anaendelea kutuelezea katika mfano wa mzabibu namna gani alimtuma mtumishi wake wa kwanza. Anasema mtumishi wa kwanza alikuja, wao walimfanyia nini? Anauliza, walimfukuza. Toka, toka, hatukuhitaji, hatukuhitaji, tunahitaji vyetu.
Profeta
Haleluya, usituingililie. Ndio mwanadamu. Mtumishi wa kwanza ule ametumwa, wakamfukuza. Mtumishi mwingine akaja pia wakampiga mawe. Anastahili afe huyu, mawe. Hao hao ambao Mungu anaendelea kuwatumia, anawatumia watumishi wake, wanawafukuza, wanakatala injili ambalo inaletwa. Nabii anasema ya kwamba akaja pia wakampiga mawe na wakamfukuza mtumishi baada ya mtumishi, mtumishi baada ya mtumishi akituma, wanafukuza, wanapiga mawe. Hatutaki. Ndo asili ya mwanadamu kutokukubaliana na mambo ya Mungu, kutokubaliana na mapenzi ya Mungu.
Yes. Amen.
Ndio.
Kila wakati Mungu ndiye anayetutafuta, hatujawahi kumtafuta.
Hapana, haiwezekani mwanadamu kama.
Nabii anasema Mungu ndo anaendelea kututafuta kwa ajili ya upendo wake.
Ndio. Amen. Amen. Amen.
Mungu anahitaji sisi tuokoke. Mungu anahitaji sisi tuishi milele, lakini mwanadamu hataki. Oh ndugu, mimi sijawahi kufanya hivi. Matendo yako inaonyesha ya kwamba hautaki.
Vraiment.
Ndio.
Mm.
Maisha yako ya sasa inaonyesha ya kwamba hautaki.
Amen.
Oh frere, mimi niko tayari, nataka kweli. Je, kweli kweli unaishi Injili? Je, kweli kweli unastahili hayo? Je, kweli kweli Injili ambayo Mungu alileta kwa wakati wetu kweli wewe umelikubali?
Mm.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kama unalikubali, je, unaishije sasa?
Yes.
Kwa sababu kama unakubali, utaishi kulingana nalo,
Amen.
Ndio.
utaishi kulingana na neno lake, utaishi kulingana na mapenzi yake.
Ndio. Ndio.
Wewe hauwezi kuishi kulingana na kutaka kwako, wewe utaishi kulingana na neno la Mungu.
Amen.
Paulo alisema mimi siishi tena, bali ni Kristo ndiye anayeishi ndani yangu. Kristo anapoishi ndani ya maisha yako, wewe ni mtu tofauti. Unaposema ya kwamba unakubaliana na neno, maisha yako yanaonyesha ya kwamba kweli kweli unalikubali ama ulikubali.
Yes.
Sawa. Amen.
Sio kusema ya kwamba tutoshe sababu. Sababu hazitatusaidia kitu. Kitakacho kutusaidia ni Roho Mtakatifu ndani yetu.
Amen, amen.
Roho Mtakatifu ndani yetu. Mungu hahitaji kuiona masababu yetu. Mungu anahitaji angalie, aone damu yake na aone Roho wake ndani yako. Haleluya.
Amen.
Hao watu wakati mfalme akamtuma hatimaye mwanae, na mwanawe alipokuja tunaona ya kwamba wao walisema, oh, huyu ndiye mrithi, tumuue ndipo tutairisi vitu vyote.
Mm. Mm.
Salikuja, huyu bwana ndo anakuja kumaliza sasa mambo yote.
Mm-hmm.
Hata na waumini hatuna. Kila kitu ambacho tungelipata kwenye makanisa yetu tunakosa kwa sababu ya huyu bwana. Huyu bwana ambaye anasema yeye ni mwana wa Mungu, tumuue.
Yes.
Tukimuua tu huyu jamaa huyu,
Mm-hmm.
Sadaka zote.
akifa tu basi mambo yote yanakuwa sawa. Haleluya.
Amen.
Ndio watu wa makanisa
Amen.
kila wakati hawataki kweli. Wakati kweli inatokea kwenye dunia wanasimama, ni nini? Ni nani huyu? Ametokea wapi? Ni mtoto wa nani? Wanataka wajue kila kitu. Shuka pale ndugu.
Sasa tunaona wakati Mungu anapompa mtu mwaliko na mtu anafanya jambo fulani ama kupokea mwaliko ambao yeye amempa, yeye anaukataa, basi naye anaukataa, basi hakuna kitu
Ndio. Ndio. Naye. Salia.
kilichosalia baada ya rehema kukataliwa, bali hukumu.
Ndio. Simamia kwanza pale. Nabii anasema ya kwamba ile neema ambayo umepewa, unapokataa hiyo neema, wewe umesikia, umepewa na nafasi, umepewa na access ya kuweza kupata neema ya Mungu. Unakamata neema hiyo unaitupilia mbali. Baada ya neema ni nini? Hukumu. Hakuna kazi nyingine yenye Mungu anafanya. Baada ya neema ni Mungu kukuhukumu.
Yes.
Hukumu ya Mungu inakuwa juu yako, kwa sababu Mungu alikupatia neema na hiyo neema ukaikataa. Na hiyo neema ukaikataa. Kinachohitajika ni hukumu tu,
Hukumu tu.
kwa sababu utataka Mungu afanye nini? Mungu ameleta neno. Neema yetu ambayo Mungu ametupatia ni hii muda ya kutuletea neno ya kweli.
Ndiyo.
Haleluya.
Amen.
Mungu kuleta neno la kweli ili tupate kujua maneno ya kweli ya Mungu Ndio neema yetu hiyo. Hakuna muda ambao tungelisema sema hatujui. Hakuna muda ambao tutasema ya kwamba ningelijua. Mungu anasema tusiwe na sababu. Acha nilete hiyo neema, nilete ile neno ya kweli, nilete mambo ya kweli, wajue kweli yangu. Kisha tuone watatosha sababu gani leo. Kwa sababu mwanadamu ni wa masababu. Kwa sababu mwanadamu ndiye alivyo kutoa sababu kila wakati. Lakini Mungu anashikilia neno lake.
Ndiyo.
Mungu anaendelea kuangalia, je, mapenzi yangu wanaipokea? Je, kile ninachokitarajia kwao, je, wamekikubali? Ndio sababu za Mungu kuleta neno lake. Shuka pale ndugu.
Bali hukumu. Ukivuka mipaka ya rehema, basi kuna jambo moja tu lililosalia, nalo ni hukumu. Na tunaona ya kwamba mwanadamu amefanya hivyo katika nyakati zote, limetukia karibu kila wakati katika Biblia.
Simamia pale. Na Biblia inasema ya kwamba mwanadamu anafanya hivyo kila wakati katika nyakati zote. Na hii nyakati yetu ni hivyo hivyo.
Ndiyo.
Na hii nyakati yetu ni hivyo hivyo. Mwanadamu anaendelea kuwa katika zile zile tabia, zile zile nyakati, zile zile mienendo, zile zile hali, ile ile matendo, ile ile mienendo, ile ile njia. Ndivyo mwanadamu jinsi alivyo. Mwanadamu wakati anafanya mambo haangalie hukumu, hajali, lakini Mungu anaendelea kushikilia neno lake. Na neema yake itakapoisha, hakuna sababu za kuweza kufaa kitu chochote isipokuwa ni hukumu kwa mwanadamu. Mwanadamu kupita katika hukumu, judgment, kukuwa judge. Mwanadamu kukuwa judge. Hakuna sababu zingine ambazo utakazozitoa mbele ya Mungu. Shuka pale ndugu.
Mungu alipomtuma Nuhu mtumishi wake na kufanya njia ya kuepukia kwa watu wote waliotaka kuokolewa, bali watu hao walimcheka na kumdhihaki Nuhu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Lakini Mungu alifanya njia, bali walikuwa na uzuru. Haikuwa ni kulingana na nia yao na mawazo yao ya kisasa. Haikuwa ni vile walivyotaka. Kwa hiyo wakatoa udhuru katika siku za Nuhu.
Ndio.
Walitoa udhuru katika siku za Musa.
Ndio.
Walitoa udhuru katika siku za Eliya. Walitoa udhuru katika siku za Kristo. Wanatoa udhuru siku hizi.
Simama pale. Haleluya.
Amen.
Nabii anasema ya kwamba sababu za mwanadamu, mwanadamu alitosha sababu zake kila nyakati zote. Kuanzia wakati wa Nuhu alitosha sababu, wakati wa Musa sababu, wakati wa Eliya sababu, wakati ya Yesu sababu, mpaka sasa mjumbe wake anatumiwa sababu. Kwa hiyo nyakati zote, nyakati zote ni uzuru. Kila nyakati mwanadamu anatosha sababu. Unaona ndugu, kama ilifanyika hivi kwa sababu, kama ni hivi kwa sababu. Sababu ziko nyingi ambazo mwanadamu anaendelea kuzitoa, na zile sababu zinampelekea katika hukumu. Kwa hiyo katika nyakati zote, wakati wa Nuhu Mungu alimtuma Nuhu. Nuhu akaja na ujumbe, akawaambia watu ya kwamba Mungu anataka kuangamiza dunia. Kwa nini? Kwa maji. Walimkubali? Hawakumkubali.
Amen.
Walisema, Nuhu wewe unachanganyikiwa.
Yes.
Nuhu, hizi sababu zako unazitosha wapi? Achana wewe, umeshazeeka sana.
Mzee anayejibadilisha.
Wewe umechanganyikiwa kweli. Uzee umekufanya wewe kuchanganyikiwa? Hapana, hakuchanganyikiwa, Bali analeta maneno ya Mungu, agizo kutoka kwa nani? Kwa Mungu.
Nao ulioandaliwa kabisa.
Amen.
Watu walifikia wapi? Katika maangamizi.
Yes.
Nuhu alihubiri miaka 120. Katika mahubiri yale Mungu alikuwa anamuandaa Nuhu awaambie watu wajenge safina
Safina
na uingie ndani. Kazi haikuwa mingi sana, ilikuwa kujenga safina na kuingia ndani. Jenga safina na muingie. Oh, tutafute utakaso. Ah, achana na vile vyote. Nyie muingie gisi mulivyo.
Amen.
Yaani muingie na hali yenu. Unafikiria waliingia? Ni kwa sababu hawakumwamini nabii wa Mungu. Kwa hiyo mbele ya kuingia mpaka uamini nabii wake. Usipomwamini nabii Branham kuwa ni mtumishi wa Mungu na alitumwa na Mungu, hautaingia.
Sawa. Ya.
Ndio kisi Mungu anavyofanya. Anamtuma nabii wake, anawaambia mumwamini. Ile kumkatala kifo. Oh, mie niliona kama sikuamini ni kwa sababu mama yangu ndio alinisababishia kutokuamini. Ninakuangalia wewe. Oh, unajua kwanza mimi ndio nilikuwa mdogo na sikukuwa na sauti kwa dogo zangu, kwa wakubwa zangu, ndio maana sikuamini. Kifo. Oh, unajua kwanza baba mwenyewe alikuwa sio Mkristo na mama alikuwa sio Mkristo.
Kwa hiyo.
Basi mimi nilikuwa nakaa pamoja na mama yangu, singelifanya kitu chochote. Ah, haukulisikia injili, kifo. Kwa hiyo Mungu hahitaji sababu. Mungu anahitaji wewe ulipokee lile neno ambalo analo lileta. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Ndio jambo ambalo Mungu anahitaji kwako wewe ufae. Grace, kaa vizuri. Hiyo ni jambo la muhimu sana. Kwa hiyo ndio jambo ambalo Mungu analolihitaji kila wakati. Ni sisi tuenende kulingana na neno la Mungu.
Amen.
Ni sisi tuenende kulingana na tabia ya kile ambacho Mungu anachokitaka sisi tuishi.
Amen.
Kwa hiyo alimtuma Nuhu, watu wakaangamia kwa maji. Musa akaja. Alikuja na wana wa Israeli na alitembea nao katika safari. Lakini watu walikubali ya kwamba waende na Musa. Na wakaona ishara zote ambazo zilizotendeka Misri. Wakavuka na bahari nyekundu, wakashangilia, Miriamu akapiga ngoma, wakafurahi. Jaribu ikaja kupima sasa kweli kweli wanaamini ama waamini.
Yes.
Mbele ya kujua kwamba huyu ni Mkristo kweli, ni jaribu ndio kipimo chetu.
Yes.
Jaribu ni kipimo cha mwanadamu kuangalia kweli anamwamini Mungu ama amwamini Mungu, ama amejifanya kumwamini Mungu.
Yes.
Kwa hiyo Mungu abariki neno lake mjina la Bwana Yesu Kristo. Amen.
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 Thank you.
Amen. Okay.
Nikichukuliwa na mashaka yote. Tutafute ile nyimbo.
No.
Karate.
40.
Sakarati. Tuimbishe. Imba mzuri, imekuja hapa vinarani.
Amen. Amen.
Yes.
Bo, tutaimba hii wimbo, lakini kabla ni tuimbe hii wimbo, sikukuwa nimekuja kuimbisha rafiki, niwapatie siri. Nataka niwaambie Mungu iko.
Amen.
Tulikuwa nje, nikaanza kuambia mafrere siku ya kuimbisha. Na kuiacha familia yangu naenda peleka gari kwa fundi. Saa nilipiga magoti hapa nikasikia uwepo wa Mungu, nikaona sifa kutoka.
Yes.
Saa tu nilipiga magoti hapa.
Amen.
Saa tu nilipiga magoti
Haleluya.
Amen.
hapa.
Amen.
Nikasikia uwepo wa Mungu.
Amen.
Siku zingine tutaenda, lakini leo hapana.
Amen. Amen.
Mungu iko.
Amen.
Amen.
Mungu iko.
Amen.
Amen. Amen.
Vya gari sikuenda tena.
Ndio.
Nilikufika tu hapa naambia ndugu hapana. Nilikuya niache familia naenda kupeleka gari kwa fundi. Nilishaongea na nani? Tuko natoka kunyumba na mke wangu tuko nakia na nisema.
Amen.
Sasa ndugu mie ndio nitahubiri, sisi tutaweza kuimbisha. Nikasema leo utarudilia tu mkazi yako. Mie napiga tu magoti hapa nikasikia hakuna hali ya kawaida. Mungu iko.
Amen.
Na niwapatie siri kwenye Mungu iko ndo kwenye mtu anachotaka kenye anataka.
Ndio.
Pale kwenye Mungu iko ndo kwenye unachota.
Haleluya. Haleluya. Haleluya.
Umekuya kupokea baraka, umekuya kupata Roho Mtakatifu, ndo saa hii. Hakutanyakuliwa mwenye hana Roho Mtakatifu. Tafuta uzima upate Roho Mtakatifu. Basi tutafute hiyo wimbo ikipelekwa na Mungu tuweze kuimba. Saa karante katika wokovu.
Tumekuja kuomba. Haleluya.
Ya, tumekuja kuomba. Unajua unatenda dhambi juu hauna Roho Mtakatifu.
Kama uko na Roho Mtakatifu hautendi dhambi, unakosea. Mungu anasema walio wake hawatendi dhambi, wanakosea. Tumekuja kuomba. Nabii Branham anasema ukipata nafasi ya kuomba, uombe kama vile hiyo ndo siku yako ya wewe kwenda. Unayua gisi uko, unayua gisi uko. Biblia inasema wako watatu washuhudiao mbinguni na watatu wanashuhudia kudunia. Wakati unaomba unayua kabisa, naomba sina Roho Mtakatifu, mwambie Mungu akuponye. Tumeambiwa, je, maisha yako yanastahili injili? Mie kila siku Mungu anasemaka na mie, ile nafika tu naona Mungu anasema na mie. Tulikuwa Jumapili iliyopita, Jumapili yenye ilipita, niko mkitanda nikaanza waza, hivi kweli niko mu mapenzi mazuri na Mungu? Hivi kweli au akili au nilishakapita mstari wa neema? Hivi kweli niko sawa? Ile nafika tu hapa, jambo la kwanza lenye Alexander ananiambia, ndugu, angalia sana maisha yako usipite mstari wa neema. Aliviwaje? Alijua kama ndio venye nilikuwa na viwaza. Ndio iko hapa. Ile nafika tu Sunday hapa asubuhi anaenda kamata watu. Angalia sana usivuke mstari wa neema. Aliviwaje? Alikuwa mchumba yangu. Alijua venye nilikuwa nawaza. Tusimame tuombe Mungu. Tusimame tuombe Mungu. Tuingie huku tuweze kuomba Mungu. Ni wakati wa kuomba Mungu. Kila mmoja aweze kuingia tuombe Mungu. Mwamba uliopasuka ndani yako nijifiche, maji ya damu hiyo itokayo mavu zako, iwe Kwamba watakuwekea mikono. Wengine endeleeni kuomba tu. Endelea kumwambia Mungu, endelea kuomba tu. Mwambie Mungu usitoke kama ulivyoingia. Mwambie Mungu, nimekuwa nakuya kila siku kwa maombi ya siku ya sita. Kila siku nafika, kila siku ya sita nafika. Lakini mbona maisha yangu hayabadiliki? Mbona sigeuki? Mbona ni yule yule? Mbona narudia kutenda yale yale? Neno lako linahubiriwa, neno lako ni upanga ukatao kuwili. Mbona kila siku neno lako linanikata na roho yangu inasema amina, nafsi yangu inasema amina, narudia kule kule. Mwambie Mungu usirudi kama jinsi ulivyoingia. Mwambie Mungu usirudi kama ulivyoingia. Mwambie Mungu, unajua familia yenye uko nayo, unajua watoto yako hawaamini, unajua watoto yako hawataki kupata neno, unajua watoto yako badai Mungu, badai Mungu. Kama Nabii William Marion Branham aliweza kudai baba yake, akadai mama yake, akadai na watoto yake, na wewe dai familia yako asubuhi ya leo. Dai familia yako asubuhi ya leo. Dai asubuhi ya leo.
Alléluia.
Karibuni wazee. Karibuni wazee.
Seigneur Jésus, notre Dieu, notre Roi, nous te remercions pour ta parole qui vient de sortir, oh Dieu.
Mungu wetu na Baba yetu, tunakushukuru kwa ajili ya neno lako lililotoka Bwana.
Seigneur, le prophète a dit, votre vie est-elle digne de l'évangile?
Nabii alituambia, je, maisha yetu yanastahili Injili?
Si nous regardons nos vies, Seigneur, ça ne correspond pas avec ta parole.
Kama tukiangalia maisha yetu Bwana, haiko kabisa kabisa na neno lako.
Oh Dieu, ce n'est pas parce que nous ne voulons pas nous mettre en ordre avec toi.
Oh Baba, sio kwa sababu sisi hatutaki kuwa katika mapenzi yako,
C'est parce que de nous-mêmes, nous ne pouvons rien, Seigneur.
ni kwa sababu sisi wenyewe hatuwezi kitu Bwana.
Parce que toi, tu as dit, sans moi, vous ne pouvez rien faire.
Kwa sababu ulisema bila mimi hamwezi chochote.
Qu'est-ce qu'un homme peut faire sans toi, Seigneur?
Nini tunachoweza kufanya bila wewe?
Mais avec toi, nous sommes plus que vainqueurs.
Na lakini kwa sababu tuko zaidi ya washindi, bariki mtumishi wako kwa ajili ya neno ile ambalo lilitoka katika moyo wake, na bariki watoto wako waliokuja kwa ajili ya kusikiliza neno lako.
Bénis ton serviteur, Seigneur, pour cette parole, oh Dieu, que tu as mis dans son cœur. Et bénis, Seigneur, tes enfants qui sont venus pour écouter ta parole. Le prophète dit, même pour lever la main, même pour venir devant l'autel, c'est Dieu qui vous dit, allez-y.
Nabii anasema hata kwa kuinua tu mikono, hata kuja tu kwenye madhabahu, na Mungu tu anakuambia kuya.
Oh Seigneur, merci pour tes enfants.
Oh Bwana, asante kwa ajili ya watoto wako, asante kwa ajili ya kuwaongoza, na kwa sababu upako ukingali hapa, na ndicho nachotaka Bwana.
Merci pour la conduite. Alors que l'onction est ici, Seigneur, c'est ce que tu voulais, Père. Tu ne regardes pas au nombre, Seigneur.
Hauangalii kundi la watu, na sisi Bwana hatutaki kuangalia kwa watu.
Mais nous aussi, Seigneur, nous ne voulons pas regarder au nombre. Ce qui fait notre joie, c'est ta présence avec nous.
Kile kinachofanya furaha yetu ni uwepo wako katikati yetu.
Raison pour laquelle, oh Dieu, tu nous as dit que nous puissions prier, que nous puissions, Seigneur Jésus-Christ, demander le Saint-Esprit, que nous puissions imposer les mains, Seigneur, pour donner le Saint-Esprit à tes enfants.
Na sababu moja hapo Bwana uliotuambia tutatakiwa kuomba, tupate kuomba Roho Mtakatifu na tuweke mikono Bwana kwa ajili ya kupana Roho Mtakatifu.
Seigneur, nous avançons avec la commission, oh Père, dans le nom puissant de Jésus, Christ Jésus, toi le même hier, aujourd'hui, éternellement.
Baba, tunaenda kwa ajili katika utumishi. Oh Baba, katika jina la Yesu, Yesu Kristo, yule jana leo na milele, Mungu wa Abrahamu, uko Mungu wa kweli, tunakupenda Baba.
Le Dieu de Branham, tu es le seul vrai Dieu. Nous t'aimons, Seigneur. Je viens poser ma main sur ma sœur, Seigneur.
Naweka mikono yangu kwa dada yangu,
Baptise-la du feu.
et du Saint-Esprit au nom de Jésus-Christ.
Mbatiza kwa moto, kwa Roho Mtakatifu, kwa jina la Yesu.
Qu'elle soit remplie du Saint-Esprit.
Ajawe na Roho Mtakatifu.
Merci Père pour sa vie, Seigneur.
Asante Baba kwa ajili ya maisha yake.
Oh Père, une vie, Seigneur, sanctifiée.
Baba, maisha yaliyotakaswa, maisha yaliyofichwa ndani ya Yesu.
Une vie cachée en Jésus. Bénis-la, Seigneur.
Mbariki Baba
Qu'elle soit toute enflammée pour la cause du ciel.
Hallelujah.
kwa ajili ya kazi, ili Baba iwe Mungu wenye kwa ajili ya unyakuliwa.
Qu'elle soit, Seigneur, oh Dieu Tout-Puissant, prêt pour l'enlèvement. Bénis son âme, Seigneur.
Bariki nafsi yake,
Qu'elle soit toujours attachée à toi. Nous la remettons entre tes mains, Seigneur.
awe kila siku mwenye kujificha kwako.
C'est toi qui m'as dit, je poserai les mains et tu donneras le Saint-Esprit à ceux qui sont en ordre avec toi.
Tunaweka mikononi mwako. Wewe ndio uliniambia nitaweka mikono na utawapa Roho Mtakatifu na watu wale walio katika mapenzi yako.
Seigneur Jésus, que la puissance là-haut descende, Seigneur, sur ta fille.
Oh Bwana Yesu, ile nguvu ishuke kwa ajili ya binti yako kwa jina la Yesu.
Au nom de Jésus-Christ. Elle a obéi, Seigneur, à l'appel de Dieu.
Au katika kazi tunasema ile nguvu ya ufufuko
Souviens-toi d'elle, Seigneur. Que la puissance de la résurrection prenne position, oh Seigneur, de son être intérieur.
ya
Et que sa vie, Seigneur, soit devant toi.
kwa ajili na ishuke Bwana katika yako Bwana.
Merci pour ce moment.
Asante kwa ajili ya wakati, kwa jina la Yesu.
Au nom de Jésus. Seigneur Jésus, je viens poser mes mains sur ma sœur.
Bwana Yesu, naweka mikono yangu kwa dada yangu, alisikia sauti na amekuja Bwana.
Elle a entendu la voix. Elle a avancé, Seigneur. Oh Dieu de paix, Dieu d'amour, Dieu de miséricorde.
Oh Mungu mwema, oh Mungu wa rehema, tunaomba mpatie Roho Mtakatifu katika nafsi yake ya ndani.
Nous prions, Seigneur, que tu donnes le Saint-Esprit dans son âme intérieure, qu'il soit baptisé du feu, qu'il soit baptisé, Seigneur, du Saint-Esprit, et que sa vie soit devant toi, oh Dieu.
Tunambatiza kwa moto, batiza kwa Roho Mtakatifu.
Que tu te souviennes d'elle, Seigneur.
Oh, maisha Amen.
Qu'un jour, oh Dieu, quand l'enlèvement aura lieu, que ma soeur puisse monter, Seigneur, qu'elle puisse défier la gravité et puisse monter comme Jésus était parti.
Ili siku moja Bwana, katika siku ile dada yangu naye aweze kupanda, na aende kama Yesu alivyoenda.
Bénis-la, Seigneur.
Mbariki Bwana, mlinde chini ya damu.
Protège-la, Seigneur. Qu'elle soit sous le sang. Nous venons, Seigneur Jésus, imposer simplement nos mains. Parce que toi, tu as dit que tu donnerais le Saint-Esprit à tes enfants, oh Dieu.
Naweka tu mikono yetu, kwa sababu wewe ulisema mtawapa Roho kwa watoto wako.
Je pose ma main, Seigneur. Que le feu divin, oh Dieu, descende, Seigneur, et consume tout ce qui n'est pas de toi en elle.
Naweka mikono yangu kwa moto, shuka na utoe yote yasiyotokana na wewe, na ili maisha yake yawe yaishe kwa neno la Mungu katika jina la Yesu.
Et que sa vie, Seigneur, soit la vie de Dieu. Au nom de Jésus-Christ. Amen.
Amen.
Merci, Seigneur.
Oh, asante Baba.
Oh, mon Dieu, mon roi. Je te remercie pour ta présence.
Oh Mungu, ninakushukuru kwa ajili ya uwepo wako.
J'impose ma main, Seigneur, sur ma sœur.
Naweka mikono yangu kwa dada yangu, ninaamini kwa roho yangu yote anakupenda.
Je crois de tout mon cœur. Elle t'aime, Seigneur. Raison pour laquelle elle a entendu ta voix.
Ndiyo sababu Bwana alisikia sauti yako akaitikia.
Elle a répondu, Seigneur. Maintenant, oh Dieu, toi le Dieu qui ne peut pas mentir, tu as dit, Seigneur, que je vais imposer les mains à tes enfants et tu donneras le Saint-Esprit à ceux qui sont en ordre avec toi.
Sasa Baba, wewe Mungu usiyesema uongo, uliyesema hakika tutaweka mikono kwa watoto wako na kuwapa Roho Mtakatifu katika jina la Yesu.
Seigneur, pardonne ses fautes, pardonne ses péchés, pardonne ses iniquités, Seigneur.
Mungu, samea makosa yake, samea dhambi yake, samea uovu wake.
Alors qu'elle a cru à ce message, alors qu'elle et toute sa maison, Seigneur,
Na sasa aliamini ujumbe. Na wakati yeye na familia yake yote wamejiachilia mikononi mwako, mbatize kwa Roho Mtakatifu, mbatize kwa moto, utajitishe yote kwako kwa ajili na maisha yake yafichwe
elles se sont données à toi. Seigneur, baptise-la du Saint-Esprit, baptise-la du feu, Seigneur, qu'elle soit toute enflammée pour toi, que sa vie soit devant toi, Seigneur. Une vie cachée, une vie de sainteté, une vie d'humilité, Seigneur, et que sa vie, Seigneur, soit une vie qui plaît à Dieu.
katika utakatifu, maisha ya kunyenyekeza, maisha ya kufurahisha.
Merci, Seigneur, pour sa vie. Nous te remercions, Père.
Asante kwa ajili ya maisha yake, tunakushukuru Bwana na tunaamini kwa kwamba utaifanya kwa haja ya moyo wake, kwa jina la Yesu Kristo.
Et nous croyons, Seigneur, que tu l'as accordé, Seigneur, le désir de son cœur. Au nom de Jésus-Christ. Amen.
Amen.
Merci, Jésus.
Amen.
Seigneur, bénis ces enfants qui se sont donnés au Dieu.
Mungu barikia watoto wamejiachilia Bwana,
Alors que dans ces temps mauvais, les enfants, c'est seulement jouer.
na wakati mzuri Bwana, wakiwa katika mchezo, lakini watoto wao waliwaacha yote.
Mais ces enfants, Seigneur, nous ont beaucoup marqué, au Dieu. À chaque fois que nous venons ici, ces enfants sont à l'église, Seigneur.
Kila siku tunapokuja hapa, hawa watoto wako katika kanisa.
Oh Dieu, je viens bénir ces enfants.
Oh Baba, tuwabariki hawa watoto, naweka mikono yangu, oh Yesu, ili kwamba waweze kuwaongoza watoto wao, ili kwamba waweze kuwa watumishi kama kuko kesho,
Je viens, Seigneur, mettre ma main. Oh Seigneur, que tu puisses assister ces enfants, Seigneur. Qu'ils puissent être tes serviteurs. S'il y a un lendemain, oh Dieu, que le Seigneur Jésus-Christ, le Dieu de leur papa, de leur maman, soit leur Dieu, Seigneur.
ili Bwana Yesu, Mungu wa baba yao, wa mama wa baba yao, au Mungu wao.
Merci, Père, pour leur vie.
Asante Baba kwa ajili ya maisha yao, na Roho Mtakatifu awalinde na kuwatunza kwa jina la Yesu.
Que le Saint-Esprit les garde et les protège. Au nom de Jésus-Christ. Amen.
Amen.
Seigneur Jésus, une fois de plus, ces enfants se sont donnés à toi.
Bwana Yesu, kila siku ya kuomba hawa watoto wanajiachilia kwako, tunaomba
Nous croyons, Seigneur, que ce sont des enfants, oh Dieu Tout-Puissant, si tu tardes à venir, qui pourront prendre la place, Seigneur, et prêcher l'évangile.
oh Yesu kwamba wafanye kwa kuhubiri Injili.
Bénis ces enfants, Seigneur, alors que le monde est plongé dans des bêtises.
Bariki watoto hao. Wakati dunia imejaa mabetisi, tunajiweka watoto mikononi mwako ili Sababu wewe ni Bwana Itoe yote isiyotokana na Mungu ndani yao, ile mbegu iweze kuzaa katika jina la Yesu.
Seigneur, nous consacrons ces enfants à toi. Que le feu divin, Seigneur, Oh, consume tout ce qui n'est pas de Dieu en eux. Et que seulement, Seigneur, ta semence puisse produire au nom de Jésus-Christ. Amen.
Amen.
Seigneur Jésus, j'impose mes mains sur Baraka.
Bwana Yesu,
Ambao mfalme wa
Je
naweka mikono yangu juu ya
amani,
sais, Seigneur Jésus,
Baraka.
wajua mahitaji,
Najua
que Baraka t'aime beaucoup, oh
wajua
kwamba
Dieu.
madhaifu yao,
Baraka anakupenda sana, na malaika wake
À son âge, Seigneur, les enfants, à ce moment,
wajua hali yao, wajua kile
wakati watoto
ils sont en train de jouer.
wajua mahitaji yao.
wakiwa katika kucheza, lakini yeye kila siku katika kanisa, karibu na baba yake,
Mais lui est toujours à l'église, derrière les yeux de son papa, derrière les yeux de sa maman, les yeux de leur famille.
karibu na mama yake. Mungu wa familia yao.
Le Seigneur Jésus-Christ, j'impose mes mains, Seigneur.
Bwana Yesu, naweka mikono yangu,
Laisse que la grande colonne de feu le baptise, Seigneur, du Saint-Esprit, et que cet enfant soit tout enflammé pour toi.
ile nguzo kubwa ya moto ambatize kwa Roho Mtakatifu, na huyo mtoto atiishwe kwa yote kwako, ili atiishwe kwa neno.
Qu'il soit zélé, Seigneur, pour la parole de Dieu. Bénis-le, Seigneur, au nom de Jésus.
Mbariki Bwana kwa jina la Yesu, amen.
Amen.
Kwa jina la Yesu Kristo. Tunakushukuru Yesu Kristo kwa sababu wewe ni Mungu mzima, kwa sababu wewe ni
Seigneur Jésus, j'impose mes mains sur grâce.
Bwana Yesu, naweka mikono yangu kwa dada yangu Grace.
Oh Dieu Tout-Puissant, si nous pouvons nous tenir debout, c'est pas ta grâce, Seigneur.
Oh Mungu mwenye nguvu, sisi hatuwezi simama wima, ni kwa ajili ya neema yako Bwana.
Ton amour s'est lancé. Ton amour s'est lancé, Seigneur.
Upendo wako ndio ulianza,
Et cet amour a produit la grâce.
na upendo huu ukazaa neema.
Seigneur Jésus, nous sommes sauvés par la grâce.
Bwana Yesu, tumeokolewa kwa neema, na huyu ni Grace Bwana.
Celle-ci, c'est grâce, Seigneur. Oh Père, à son âge ici, Seigneur, les enfants sont dans des bêtises, Seigneur.
Oh Baba, kwa miaka yake watoto wako katika dunia, lakini kwa grace Mfalme, na iwe neema kwake.
Mais pour grâce, oh Dieu, oh Père, que ce soit la grâce aussi. Bénis sa vie, Seigneur.
Bariki maisha yake, mlinde, mbatize kwa Roho Mtakatifu, ili Mungu wa baba na mama, ili aweze kwa Mungu wake pia, kwa ajili ya kumlinda huu, kwa ajili ya kumlinda, mlinde katika uwepo wako, aweze mlinde, mlinde Bwana, kwa jina la Yesu, amen.
Protège grâce, oh Dieu. Baptise-le du Saint-Esprit. Que le Dieu de papa et maman puisse être son Dieu pour la protéger, pour la garder, Seigneur. Grandis dans la présence de Dieu. Sois miséricordieux envers grâce. Bénis-la, Seigneur, et protège-la. Au nom de Jésus. Amen. Seigneur Jésus, je bénis ces joyaux que tu nous as donnés dans cette église.
Amen. Tunabarikiwa watoto hao uliotupa katika kanisa hili.
Si tu tardes à venir, Seigneur, je sais que ce sont des frères et des sœurs de cette église, Seigneur, que tu as donné à cœur à ton serviteur Alexandre, Seigneur, de pouvoir prendre, ô Dieu Tout-Puissant, le courage de faire quelque chose pour Dieu.
Hata usipokuja Bwana, najua kwamba ni wandugu na wadada wa kanisa hili Bwana, ambapo ambao ulipatia mtumishi wako Alexander, oh Mungu uwape nguvu ya kufanya kitu fulani kwa ajili yako, ili wewe ukuwe shukrani.
Seigneur, nous te sommes infiniment reconnaissants. Que si tu tardes à venir, que Joseph et Neema, Seigneur, seront ici comme sœurs et frères.
Kama utakuja mapema, ndugu yangu Joseph na dada yangu nani wawe katika kazi yako.
Continue à l'œuvre, Seigneur. C'est pourquoi, ô Père, nous les imposons les mains, que tu les bénisses, que tu les protèges, au nom de Jésus-Christ.
Ndio kwa maana Baba, tunaweka mikono yetu ili kwamba wabariki, ili kwamba walinde kwa jina la Yesu, ili kitu chochote kisiwatoe
Que rien, Seigneur, ne puisse déranger ces enfants. Qu'ils grandissent dans ta présence. Dans le nom puissant de Jésus.
katika uwepo wako, katika jina la Yesu Kristo, amen.
Amen.
Gusa mahali popote ambapo ni kikwazo, kwa jina la Yesu Kristo tunaamini ya kwamba utaondoa yale yote ambayo hayafai Kristo, yale yote ambayo yanaendelea kuzuru watoto.
Seigneur Jésus, une fois de plus, oh Dieu,
Bwana Yesu,
Tunakuabudu Mungu kwa kuwa colonne de feu itaendelea
nous venons imposer notre main sur le
tunaweka mikono
kuwa katika kanisa lako.
bébé.
kwa mtoto
Souviens-toi, Seigneur Jésus,
Tunaamini jambo kwa kuwa
njoo Bwana,
que cette famille, oh Dieu,
hutatuachilia Baba.
hii familia hii
Wanadamu ndio wanaendelea kuwa mbali na wewe, bali wewe
ils t'ont donné, Seigneur, la
iliyokupa
unaendelea kutujali, wewe unaendelea
première place.
nafasi ya kwanza, Bwana Yesu, tunabariki mtoto huyu ili maisha yake yawe mbele yako.
Seigneur Jésus, nous bénissons cet enfant. Que sa vie soit devant toi. Tu connaissais ce jour, Seigneur.
Unajua siku yake Bwana, ya kwamba mikono yangu imewekwa kwa ajili ya juu ya kichwa chake.
Que ma main sera imposée ici, sur sa tête, Seigneur. Si tu tardes à venir, que ça soit une servante de Dieu.
Zetu ziwe chini ya uongozi wako, maisha yetu iwe chini ya uongozi
Kama utachelewa kuja, awe binti yako Bwana.
Nous la bénissons, Seigneur.
Yesu Kristo. Tunaamini uko
Tunambariki, tunamweka
Nous la remettons entre tes mains.
Asante Bwana,
katika mikono.
Protège-la, Seigneur.
Mlinde Bwana na
Garde-la, oh Dieu.
asante Yesu Kristo, kwa sababu wewe ni Mungu mzuri,
Cachée sous le sang.
akifichwa katika
Au nom de Jésus-Christ.
kwa sababu wewe ni Alfa, unatosha Baba,
damu, katika jina la Yesu.
Amen.
kwa sababu wewe ni jibu la kanisa lako, kwa sababu unashughulikia kanisa lako. Asante Yesu Kristo, kwa
Seigneur, nous prions pour cet enfant.
Baba, tunaomba kwa ajili ya mtoto.
Oh Seigneur, à ce moment, beaucoup d'enfants sont en train de jouer à la maison.
colonne de feu kushughulikia
Mais elle est venue à l'église, Seigneur.
Wakati huu watoto wengi wanacheza duniani, lakini yeye amekuja kanisani.
Ainsi, alors que ta présence est ici, oh Seigneur, nous posons notre main sur elle.
Na wakati huo kwako ukiwa hapa, tunaweka mikono yetu ya kwamba utambariki mtoto huyu, utamlinda.
Que tu bénisses cet enfant, Seigneur. Tu la protèges, Seigneur. Si tu as un lendemain, oh Dieu, que cet enfant soit une personne grande, qu'elle te serve, Seigneur.
Kama kuko kesho, ili mtoto huyu awe mtu mkubwa katika uwepo wako, ili moto itumike kwa jina la Yesu.
Que le feu divin, Seigneur, oh, soit appliqué sur elle. Au nom de Jésus, protège-la et garde-la, Seigneur.
Mlinde, mlinde
Au nom de Jésus.
Kusiwe kitu cha kututoa mbali, kusiwe kitu cha kuweza kutupeleka mbali na neno lako.
katika jina la Yesu.
Mfalme wa milele ni wetu Kristo, utusaidie kwa sababu yale unayoyaandaa ni makuu zaidi.
Seigneur Jésus, j'impose ma main sur maman.
Bwana Yesu, naweka mikono yangu juu ya mama.
Wewe unastahili matosha Yesu, mfalme
Oh Dieu, qu'est-ce que je peux te dire? Toi, tu connais toutes
Leo Mungu
wa Yesu.
les choses, Seigneur.
wewe unajua kila
Wewe ndiye
Tu
kitu.
unayejua maisha yetu, wewe ndiye
connaissais ce moment, oh Dieu.
Unajua wakati Bwana,
unayejua magumu yetu, wewe ndiye unayejua
Tu savais, Seigneur, à cet instant même,
unajua kwa wakati huu Bwana
unajua kila kitu Yesu.
avant la fondation du monde,
Ndiye na watoto yako wanajua ni mahali gani
kwamba kabla misingi ya dunia kwamba
que mes mains seront imposées sur maman.
tusaidie, msaidie watoto yako.
mikono yangu itawekwa juu ya
Seigneur Jésus,
Seigneur,
dada. Mungu Yesu, ninaomba
je prie, oh Dieu, que le feu divin, Seigneur, le feu divin, Seigneur, puisse prendre possession d'elle.
endelea kusamehe kila mmoja, endelea kusamehe watoto yako, endelea kusamehe Yesu.
ipate umiliki, abarikiwe na wewe.
Qu'elle soit bénie de toi, Seigneur.
Tunafukuza nia mbaya ya
Pardonne ses péchés,
Bariki samea
ibilisi,
pardonne ses iniquités, Seigneur.
dhambi zake, samea waovu wake,
tunafukuza nia mbaya ya mauti ambayo ibilisi inaendelea
Baptise-la du feu et du
batize kwa moto,
kusumbua watoto yako
Saint-Esprit,
kwa Roho Mtakatifu
kwa jina la Yesu Kristo.
véritable, Seigneur.
kwa kweli,
Baba, endelea kushughulikia watoto yako,
Qu'elle soit tout enflammée
ili kwamba yeye yote
endelea kuwalinda,
pour toi. Je la remets entre tes mains.
ajiachilie kwako.
endelea
Au nom de Jésus-Christ.
Ninamweka mikononi mwako kwa jina la Yesu,
kuwashughulikia.
Amen.
Basi tunaamini kwamba utatenda mu jina la Yesu Kristo.
amen.
Oh Seigneur Jésus, une fois de plus, Père,
Oh,
Amen. Yesu.
alors que ta puissance est ici, nous prions pour Sarah.
ile uwepo wako ukiwa hapa, tunaomba kwa ajili ya Sara.
Oh Seigneur, c'est Sarah dont le message était donné que maman allait mourir, mais toi tu es Dieu.
Asante Yesu Kristo. Mungu mwenye nguvu, Bwana mwenye mamlaka, uendelee kulinda watoto yako, endelea kuwashughulikia Yesu.
Kwa ajili ya Sara ujumbe ukatoka kwamba mama yake angakufa, lakini huko Mungu, lakini huko Mungu.
Ah, mais toi tu es Dieu, Seigneur. Aujourd'hui, nous avons Sarah.
Leo tuko na Sara, tunamweka tena katika vitanga vya mikono yako, abarikiwe na wewe,
Nous venons encore la remettre entre tes mains. Qu'elle soit bénie de toi. Qu'elle soit, Seigneur Jésus, oh Père éternel, protégée par Jésus.
alindwe na Yesu ili alindwe chini ya damu.
Oh, qu'elle soit gardée, Seigneur, sous le sang. Nous la couvrons, Seigneur, sous le sang. Nous la cachons, Seigneur, sous les rochers des âges.
Tunamfunika chini ya damu, tunamficha ili mwamba wa kizazi, kama tunavyotoka kuimba, wewe mwamba wa kizazi, kwa ajili yetu Bwana ulivunjika, ni kwa ajili ya Sara, na ndio maana tunamwachilia Sara ili kwamba umwazie aliyo kama ukichelewa kuja Bwana,
Ah, comme nous venons de chanter, Seigneur. Toi, les rochers des âges. Oh, Seigneur Jésus, pour nous, Père, tu fus brisé, Seigneur. C'était pour Sarah aussi. C'est pour cela que nous t'abandonnons, Sarah, Seigneur. Que tu puisses prendre soin d'elle. Si tu tardes à venir, Seigneur, que Sarah soit une sœur du message.
Sara akuwe binti wa ujumbe,
Et que Sarah, Seigneur, te serve de tout son cœur.
ili Sara akutumikie kwa moyo wake.
Bénis-la, Seigneur. Et bénis les parents.
Mbariki Bwana, bariki wazazi kwa jina la Yesu, amen.
Au nom de Jésus. Amen.
Amen.
Okay. Mungu awabariki.
Amen. God bless you.
Oh, ça c'était très bien, frère.
Ilikuwa mzuri.
Kaka, Mungu akubariki sana.
Amen.
Na ok, venez, on va. C'est ça l'église.
Hii ndio kanisa.
Frère Alexandre, je vous ai toujours dit, écoutez-moi bien, bien-aimé, ne jouez pas avec les œuvres de Dieu.
Frère Alexander, nakwambia kila siku, nisikilize mzuri, usicheze na kazi ya Mungu, usicheze na kazi ya Mungu.
Ne jouez pas avec le monde. Dieu est ici.
Mungu iko hapa.
Attention, bien-aimé.
Kwa mwangalifu.
Celui qui a mis dans votre cœur de commencer l'œuvre, c'est Dieu.
Yeye ndiye aliweka ndani ya moyo wako uanze kazi ni Mungu.
Ne regarde la personne, frère Alexandre.
Usiangalie mtu Alexander, usiangalie mtu.
Ne regarde la personne. Vous, vous pensez, Dieu a dit, Luc, va là-bas.
Wewe unafikiria Mungu alisema Luka, wende kule, niko na watoto yangu kule, nitawapiga.
J'ai mes enfants là-bas. Je vais les sceller.